Hili ni gari la polisi unaloliona hapa, na hapa ni Arusha mjini. Mkusanyiko wa watu ni mkubwa, tukio ambalo limewakusanya watu.
Safi kabisa bwana, mambo vipi mtu wa Mungu, na imani bado upo shwari hapo hapo kwenye chombo chako cha habari. Sasa mtu wa Mungu, kama umefuatilia World Evangelism TV, tulikuwa tupo live kabisa, lakini ghafla bin vu tukaweza kusimamishwa, tukaambiwa hii area ni restricted, you are not allowed kwenye kamera wala you are not allowed to record anything. Sasa mtu wa Mungu, nataka nikupeleke direct moja kwa moja, nikukumbushe tu na kuibia siri mtu wa Mungu. Hapa nataka nikuibie siri, nikuambie kwamba kitu ambacho kilichosababisha tukaenda off wote nini? Kitu ambacho kimeweza kusababisha tukaenda off wote, mtu wa Mungu, ni kwamba sehemu ambayo tulipofika watu walikuwa wengi kibao. Mara baada ya watu walivyozidi kuwa wengi, magari ya polisi yakawa pia yamekwisha kujaa pale. Watu wengi hapa maeneo ya Arusha walikuwa wanataka kumwona live Pastor Ezekiel Odero. That's why yani ikafikia mahali kama kukawa kama kuna tafrani fulani hivi. Alafu pia vile vile, mtu wa Mungu, nataka tu nikuongezee, pamoja na watu kuwa wengi, mtu wa Mungu, ni kwamba area ambayo tuliopo sasa hivi hii na kuibia siri, sehemu ambayo tuliopo sasa hivi ni sehemu ambayo ni ya jeshi la polisi. Yani ukipita maeneo ya magereza Kisongo hapo kuna kambi fulani, kambi ya polisi inaitwa kambi ya jeshi. So hii kambi ya jeshi hapa, mtu wa Mungu, ni live from Arusha na kuhadisia hii. So you are not allowed to record anything. Unajua hii area ni restricted area, especially sana area ambazo zinakuwaga na military. Military ni kama wanajeshi KDF, kule kwetu Kenya tunasema KDF, au sio bwana? So hiyo ndo sababu kubwa ya msingi ambayo imesababisha kwamba hatujaenda live, tumekuwa off air wote, tumekuwa offline wote, hata hakuna chombo cha habari hata kimoja ambacho kimeweza kukubaliwa kuripoti matukio. Mimi mwenyewe, mtu wa Mungu, tunataka uniombee kwa sababu hii ripoti nimekuibia siri tu, mtu wa Mungu, live from Arusha. Nimeamua kukuibia siri, nimeamua kukuibia siri mtu wa Mungu, nikwambie kilichosababisha nini. Kilichosababisha ni kwamba tupo restricted area, tupo area ya wanajeshi, na kama vile unavyoweza kuona hapo, nimekuonyesha gari ya polisi iko mbele, watu ni wengi kibao, pia wanataka kumuona live Pastor Ezekiel Odero. So you are not allowed to record anything a restricted area, especially sehemu ambazo ni za military. Endelea kuganda hapa hapa Bibo Official 6, niko hapa kuhakikisha kwamba hutopitwa na habari yoyote inayohusu Pastor Ezekiel Odero, hii crusade, ujio wake wa Arusha na mambo mengine kama hayo. Kama bado hujawa mwanafamilia, chukua nafasi yako moja, subscribe hapo ili tupeleke injili kimataifa. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, ni ule ni ministry ya watu kibao. Shalom.